Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Mei 12, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kipindi chetu kwa kutazama Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Timu ya Lipuli FC imeendelea kupata matokeo mabaya kwenye mechi zake za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lipuli leo hii wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Samora wamekubali kichapo cha mabao 3-0 dhidi ya Mbeya City. Huu unakuwa ni mchezo wa tatu mfululizo kufungwa kwenye ligi kuu, ambapo mchezo wa kwanza Lipuli ilifungwa dhidi ya Biashara, kisha akafungwa na Ruvu Shooting na leo amefungwa tena na Mbeya City. Ushindi wa Mbeya City umekuwa na maana kubwa kwao kwa kuwa wamepanda na mpaka nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu, wakati Lipuli wao licha ya kupoteza wamesalia kwenye nafasi yao ya 5 kwenye msimamo huo. Wakati Mbeya City wakifanya mauaji huko Iringa, timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu uliochezwa uwanja Mkwakwani jijini Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Cha kwanza cha mtanange huo, timu zote zimecheza kwa kujituma, kila moja ikiwa na uchu wa kuona lango la mwenzake, lakini mpaka dakika 45 za mtanange huo zinakatika, wenyeji Coastal Union 0 Mtibwa Sugar 0. Kipindi cha pili timu zote zimecheza kwa kujituma na kufanya mabadiliko na hatimaye Coastal Union kuingiza navuni goli la kwanza na la ushindi kunako dakika ya 75 kupitia kwa mchezaji wake Ayubu Lianga. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, tumezungumza na makocha wa pande zote mbili pamoja na wachezaji.
Tulipata nafasi nyingi clear, lakini hatukuweza kuzitumia katika kipindi cha kwanza, imetugharimu kusema kweli. Unapofungwa sio kama umezidiwa, ni makosa tu ya kimpira yanayofanyika. Kwa mfano tumefanya kosa lile moja kubwa na wamelitumia hilo hilo. Zingine zote tulikuwa tunacheza vizuri kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili hatukuwa na makosa makubwa, lakini matokeo yake tumefanya kosa moja kubwa na wenzetu wamelitumia, na umeona mpaka game inakwenda mwisho. Tumejitahidi kubadilisha hata jinsi ya kucheza, lakini kwa muda ushakwenda na hatukuweza kupata goli lolote.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka kupoteza mechi kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo kwa vijana kama hawa kurudisha tena kwenye mpira ilikuwa kazi. Lakini yote kwa yote tunashukuru kwamba vijana wamejitahidi, tumepata alama 3 leo ambayo ilikuwa ni muhimu sana katika mchezo wetu wa leo. Hii ligi ni ngumu na naamini sasa mtakuwa mashahidi wangu kwamba sasa mnajua hii ligi ngumu kiasi gani.
Mchezo ulikuwa mgumu, kila timu ilikuwa inatafuta matokeo kuhakikisha kwamba inaondoka na pointi tatu.
Kwa matokeo haya, Coastal Union imefikisha alama 44 huku Mtibwa Sugar ikisalia na alama 49. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania Bara umechezwa katika uwanja wa Namfua mjini Singida, ambapo wenyeji Singida wamelazimishwa sare na JKT Tanzania ya kufungana mabao 2-2. Emmanuel Amasi ana taarifa zaidi.
Mtanange wa kukata na shoka kati ya JKT Tanzania na timu ya Singida United umemalizika hapa katika uwanja wa Namfua mjini Singida, na hapa sasa napata nafasi ya kuzungumza na makapteni wa timu zote mbili. Unazungumziaje mchezo wa leo baada ya kutoka draw hapa kwenye mechi ya nyumbani hapa Singida?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mgumu, kila timu ilikuwa inahitaji matokeo. Hasa sisi tuliokuwa ugenini ndio tulikuwa na wakati mgumu zaidi. Kikubwa tumepata pointi moja, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tutarudi nyumbani kujipanga kwa michezo inayofuata.
Na labda unazungumziaje kwa sababu mmefungwa mmerudisha, nini ari hiyo? Unazungumziaje hiyo ari?
Siku zote wanakuambia usikubali kushindwa hadi unapoona mpira umemalizika. Tulikuwa tunatoka nyuma tunasawazisha. Walitumia makosa yetu na sisi tukatumia makosa yao, tukaweza kusawazisha magoli waliokuwa wanatufunga.
Na labda unawaambia nini sasa mashabiki wa JKT Tanzania kwa mechi ambazo zinakuja?
Kikubwa na wasii mashabiki wa JKT Tanzania wasife moyo, bado tunapambana kwa kuwa tunahitaji matokeo kuweza kuwa kwenye nafasi nzuri katika msimamo, na matokeo tunawaahidi tutayapata kwa mechi zote zinazofuata.
Naam, huyo ni captain wa timu ya JKT Tanzania Bilali Ali. Nasogea kwa Kenny Ali, captain wa Singida United. Mmefunga leo na magoli yalikuwa yanarudishwa. Nini tatizo hasa?
Tatizo kwanza ni mshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Tatizo labda ni kutokuelewana tu na ni kwa makosa madogo madogo.
Yeah.
Na labda unawaambia nini au unawahakikishia nini sasa mashabiki wa Singida United kwa mechi ambazo zinakuja?
Kwa mechi zinazokuja wasikate tamaa, wazidi tu kutupa sapoti, timu yao bado itabaki ligi kuu. Yeah.
Naam, hao ni makapteni wa timu zote mbili, JKT Tanzania na kapteni wa Singida United. Kutoka hapa katika uwanja wa Namfua mjini Singida, Emmanuel Amasi wa Azam Sports.
Kutoka Namfua Singida ni mpaka uwanja Uhuru Dar es Salaam, ambapo mechi nyingine ya TPL imepigwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ambapo African Lyon wenyeji wamepoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Ndanda Sports. African Lyon ambao tayari wameshashuka daraja msimu huu waliingia kwenye mchezo huo wakiwa hawana cha kupoteza, lakini upande wa Ndanda wao walikuwa na hitaji alama tatu zitakazowasogeza kwenye msimamo wa ligi kuu. Ushindi wa Ndanda leo hii umewasaidia kupanda hadi nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi ikiwa na alama 47, huku wakiwa wamebakiwa na michezo mitatu ya kumaliza ligi kuu ambayo imechezwa leo. Kesho kuna mbungi nyingine ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports mnyama dhidi ya Azam FC, ambapo vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara wekundu wa Msimbazi Simba wamejinasibu kurudi kwenye njia ya ushindi kwa kushinda mchezo wao wa kesho dhidi ya Azam FC na kusogeza karibu zaidi furaha ya ubingwa msimu huu. Taarifa zaidi na Ramadhani Ngoda.
Wakihitaji alama 9 ili kutetea ubingwa wao msimu huu, meneja wa wekundu hao wa Msimbazi Simba Patrick Rweyemamu amesema kikosi chao kiko vizuri kuwakabili mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC hapo kesho, sanjari na kukiri kuwa haitokuwa kazi rahisi kwao kutokana na ubora wa wapinzani wao.
Tumejipanga vizuri zaidi vile vile kwa ajili ya game ijayo ambayo ni game ya Jumatatu hapo kesho dhidi ya Azam. Kwa hiyo nia yetu ni kwamba tuendelee kuwa kileleni ili tuweze kutetea ubingwa wetu. Mchezo utakuwa mgumu. Mchezo hauwezi kuwa rahisi. Tunakutana na timu komavu, tuna timu ambayo ina wachezaji waliokomaa, ina walimu wenye experience na ukumbuke tunacheza kwenye artificial ground. Tunapocheza kwenye artificial ground na wao wenyewe wana artificial ground hiyo hiyo. Kwa hiyo ni mchezo ambao wameuzoea. Ni kama tulivyocheza na Kagera Sugar. Kagera Sugar tunaweza kuwa tumepata changamoto nyingi za recovery, vile vile changamoto za uchovu na changamoto, lakini ukumbuke na wenyewe uwanja wa artificial wameuzoea zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba mchezo utakuwa mgumu.
Kwa upande mwingine, Rweyemamu ametumia fursa hiyo kuwaomba radhi mashabiki wa Simba walioumizwa na matokeo ya mchezo wao uliopita dhidi ya Kagera Sugar waliopoteza kwa bao 1-0, na kuwaomba waendelee kuwaunga mkono katika kipindi hiki ambacho wanapambana kutetea ubingwa wa ligi kuu na kuwakilisha tena nchi kimataifa.
Kwanza kiubinadamu tu nadhani lazima watambue mpira una matokeo matatu, lakini vile vile si vibaya sana ukiwapa samahani kwa matokeo yaliyopita. Lazima tuwaheshimu Kagera. Hawakupata chance nyingi, lakini walitumia kile ambacho walikipata, na lazima tuwe wazi kwamba hatukuwa vizuri sana katika ile game kwa sasa kipindi cha kwanza na baadaye angalau kipindi cha pili tukuja tukachangamka. Kwa hiyo ni samahani kwa niaba ya timu na kwa niaba ya viongozi wa technical bench na wachezaji.
Simba wanahitaji kushinda mchezo huo na miwili mingine ili wafikishe alama 90 na kutawazwa mabingwa kwa mara ya pili mfululizo bila kujali matokeo ya watani wao wa jadi Yanga ambao wamebakisha michezo mitatu ambayo hata wakishinda wataishia na alama 89. Alwatan Ramadhan Goda, Azam Sports.
Ya Msimbazi ni mpaka Chamazi, ambapo licha ya kutokuwa na nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, Azam FC wameahidi kuweka heshima hapo kesho kwa kupata ushindi mbele ya vinara wa ligi hiyo Simba Sports katika mchezo utakaopigwa katika uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Wa kikosi cha Azam FC Meja mstaafu Abdul Mingange amesema kikosi chake kipo imara tayari kuwakabili mabingwa watetezi hao wa Tanzania bara na kuhakikisha hawapotezi mchezo mwingine dhidi ya wekundu hao wa Msimbazi.
Kutakuwa na tofauti kubwa. Kwanza walimu watakuwa wamebadilika kwenye timu ya Azam, lakini ya pili tumeona Simba walivyokuwa wakicheza mechi ya kwanza na sasa hivi wanavyocheza ni tofauti kidogo. Simba sasa hivi wamecheza mechi nyingi sana, wako kwenye uchovu mkubwa, kwa hiyo Hiyo tunaweza kuitumia nafasi hiyo sisi katika kutengeneza matokeo mazuri.
Kocha Mingange pia akawatoa hofu wanaodhani kuwa mchezo huo utakwenda kuwa mwepesi kwa Simba kutokana na wao kutokuwa na nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu, badala yake utakuwa mgumu kwa Simba kutokana na shinikizo la mbio za ubingwa.
Simba watacheza na pressure kwa sababu anataka matokeo ili wawe mabingwa. Kwa hiyo hii kwetu sisi itakuwa nzuri sana. Ndio maana nikakwambia kwamba Simba wako kwenye wakati mgumu kuliko sisi. Na sisi tunahitaji kulinda heshima ya timu yetu kwa sababu wametufunga mara ya kwanza, sasa hatutaki kufungwa mara ya pili.
Kwa upande mwingine, nahodha msaidizi wa kikosi cha matajiri hao wa Dar es Salaam Frank Raymond Domayo Chumvi, licha ya kukiri ubora wa Simba, amesema wao kama wachezaji wako vizuri na wanauchukulia mchezo huo kama sehemu ya kuwawekea heshima dhidi ya Simba.
Simba ni timu nzuri. Imeshinda mechi hizi hivi karibuni na sisi pia ni timu nzuri pia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mechi itakuwa nzuri kwa sababu sisi pia tunajiandaa na wao pia wanajiandaa. Kwa hiyo yoyote atakuwa vizuri uwanjani anaweza akashinda hiyo mechi.
Mtanange huo unaosubiriwa kwa hamu kubwa na wapenda soka utapigwa kesho katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam saa 10 jioni na kurushwa moja kwa moja na chaneli ya Azam Sports 2.
Mimi naitwa Ahmed Ali na huu ni MshikeMshike Viwanjani. Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali, na sasa moja kwa moja tuelekee kule mkoani Songea. Baadhi ya wachezaji wa timu ya Majimaji ya Songea wameshindwa kurejea majumbani mwao baada ya timu hiyo kushindwa kuwapatia fedha za nauli baada ya ligi daraja la kwanza kumalizika wiki mbili zilizopita. Taarifa zaidi na Mawazo Mwejengo.
Mkoa wa Ruvuma umebarikiwa kuwa na timu nyingi za mpira wa mguu, lakini timu pekee iliyoweza kuutangaza mkoa wa Ruvuma ni timu ya Majimaji. Majimaji yenye makao makuu yake wilaya ya Songea ni timu pekee pia yenye historia ya kupambana na changamoto nyingi. Hii inaitwa kupanda na kushuka milima. Japo imenusurika kushuka daraja msimu huu, meneja wa timu hiyo Godfrey Mvura anasema wanajipanga msimu unaokuja kuhakikisha timu inakuwa sio ombaomba tena.
Kwenye msimu ujao tumepanga vitu viwili. La kwanza, kubadilisha mwenendo wa uendeshaji klabu yetu ya Majimaji ili isiweze kuwa ombaomba tena au kupitisha bakuli. Lakini la pili ni kusajili vijana wazuri ambao wataweza kuirejesha tena Majimaji kwenye Premier League.
Kufuatia michango mbalimbali ya wadau iliyofanikisha kukomboa gari la timu hiyo iliyokuwa ikishikiliwa na mfanyabiashara wa jijini Dar es Salaam, na sasa ni zamu ya wachezaji waliokwama kurejea majumbani mwao baada ya timu hiyo kushindwa kupata fedha ya kuwasafirisha wachezaji hao. Kundi moja la WhatsApp linaloongozwa na Joel Nkongi limechanga 400,000 na kumkabidhi meneja wa timu hiyo.
Tukiwa kama wadau wa mkoa wa Ruvuma, tulichukua hatua ya kuchangisha sehemu mbalimbali. Kama mimi nikiwa admini wa grupu la wadau wa soka, niliweza kuhamasisha kwenye grupu langu, tukaweza kuchangisha na tukapata kiasi cha fedha taslimu shilingi 400,000 ambayo leo hii ninaweza kuikabidhi. Japokuwa baadhi ya wadau waliwahi walitoa ile basi, hizi fedha tutakabidhi kwenye uongozi, watajua nini cha kufanyia.
Tumeipokea hii pesa na mimi nitaikabidhi kwenye uongozi, watajua jinsi ya kufanya hayo mambo madogo madogo ili yaweze kuisha.
Tatizo la timu ya washabiki, sisi washabiki wa Majimaji tunapenda sana kulaumu kabla ya kutatua lile tatizo, na wengi wao wanapenda wapo kwenye kulaumu tu, kwenye kutatua tatizo hawapo na wanakimbia.
Kundi hili linadaiwa kuwa ni endelevu na limejinasibu kuwa litaendelea kuichangia timu hiyo. Kutoka hapa Songea, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam Sports, Ruvuma.
Bingwa wa dunia wa zamani Manny Pacquiao maarufu Pacman anataraji kupanda ulingoni Julai 20 mwaka huu kupambana na Keith Thurman kwenye pambano la uzito mwepesi kuwania ubingwa wa WBA. Pacquiao mwenye umri wa miaka 40 atapambana na Thurman mwenye miaka 30 na hilo litakuwa ni pambano lake la 71 tangu aanze maisha masumbwi. Thurman anaingia kwenye pambano hilo akiwa na dhamira ya kutetea ubingwa wake wa WBA. Kuelekea pambano hilo, Pacquiao mwenye umri wa miaka 40 amesema umri ni namba tu, yani age is just a number.
Cha muhimu ni namna unavyojiandaa na namna unavyofanya kazi kwa bidii. Promota wa pambano hilo amesema siku chache zijazo atatangaza eneo litakalofanyika pambano hilo. Pacquiao anaingia kwenye pambano hilo baada ya kushinda pambano lake la mwisho dhidi ya Marekani Adrien Broner Januari mwaka huu, wakati Thurman naye anaingia kwenye pambano hilo baada ya kushinda pambano lake la mwisho dhidi ya Josesito Lopez Januari mwaka huu. Keith Thurman amepigana mapambano 29 na 22 ameshinda kwa knockout na mengine 7 akishinda kwa pointi, wakati Pacquiao yeye amepigana mapambano 72 na 39 kati hayo ameshinda kwa knockout. Kia uzee mwisho Chalinze, basi ndo hiyo. Kuelekea ligi ya mpira wa kikapu kwa vijana Junior NBA, mratibu wa michuano hiyo Bahati Mgunda amesema maandalizi ya msimu wa 4 wa michuano hiyo yamefikia pazuri, huku ikitaraji kushirikisha timu nyingi zaidi msimu huu wa tatu wa michuano hiyo.
Weekend iliyopita au weekend hii, kwa maana juzi na jana walikuwa wanacheza. Kwa hiyo kuanzia weekend inayokuja Ijumaa na Jumamosi tunaanza rasmi ligi yetu kwa msimu wa mwaka 2019.
Naam, ni taarifa hiyo ya NBA Junior ambayo inafanyika katika viwanja vya JK Park. Na kufikia hapo nafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Meneja Ahmed Ali, usiku mwema.